Serikali ya awamu ya nne inajivunia kwa kuweka mpango mkakati wenye tija katika sekta ya elimu ambao unatoa fursa kwa jamii kuweza kushiriki kikamilifu katika kuboresha sekta hiyo ya elimu, ikiwemo kuwepo kwa maabara na madarasa ya kutosha. Jimmy Mengele anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanda Pinda amesema mkoani Morogoro, ili sekta ya elimu iweze kufikia malengo yaliyojiwekea, jamii ni lazima iunge mkono juhudi za serikali, kwani shule zilikuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ni zile zilizofikia ushiriki mkubwa wa jamii katika utekelezaji wa huduma muhimu katika mazingira ya shule.
Kwa kiwango hiki, hata katika mazingira kama haya mlio nayo, je, sisi tutakapopata laboratory zako independently form 6 za kwao na form 4 za kwao, I'm sure you'll do well. Kwa hiyo let's give ourselves nguvu zaidi ya kuona namna tutakavyotatua tatizo hili la maabara. Wazazi wako kutoka Dar es Salaam na mimi ni mmoja wapo, sababu ninalo toto hapa. We can do something.
Wadau wa sekta ya elimu ikiwemo wanafunzi na walimu wameomba serikali kuboresha zaidi sekta ya elimu kutokana na kukabiliana na changamoto mbalimbali za kufundishia ikiwemo vifaa vya maabara, huku bado wanafunzi wanahitaji mfumo mzuri wa ajira pindi wanapomaliza masomo yao.
Among those challenges is the scarcity of laboratory. We want to have more laboratory for scientist students, and we believe we can. I humbly ask and invite the contribution of everyone here to make the dream of our sons and daughters true and achieved.
Kwa serikali ya hii awamu ya tano tunaenda kule, kuna nini, tafuta kazi ni shida sana kule. Kwa ikiweza ku nini increase viwanda, makampuni.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.